Wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover. Ningetaka kuingia katika ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba kuweka nadhiri au kuweka agano na Bwana, na hiyo nadhiri ni mzuri kuitimiza. Sema amen.
Amen.
Sema kuweka nadhiri na Bwana.
Kuweka nadhiri na Bwana.
Na siongei tu nadhiri ya Bwana, nataka kusema mpaka wengine wanaweka nadhiri na watu. Unaweka covenant na mtu na unakosa kutimiza ile jambo. Hilo jambo ulete shida katika maisha ya watu wengi. Na watu wengi maisha yao huisha kwa sababu ya kuvunja nadhiri. Sema kuvunja nadhiri.
Kuvunja nadhiri.
Mwambie kuvunja nadhiri.
Kuvunja nadhiri.
Nimesema ujumbe wangu ni kuweka agano na Bwana au nadhiri na kutimiza, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na ukisoma katika kitabu cha Kutoka inasema ya kwamba na Mungu akaahidi Waisraeli ya kwamba mtaenda utumwani Misri miaka 400, na baadaye nitawatoa pale, nitawakomboa mikononi mwa Misri na nitatimiza ahadi yangu. Mungu akawe ile covenant ambayo alikuwa ameweka akaitimiza. Sema amen. Na alikuwa ameweka na Ibrahimu na akakuja akatimiza.
Amen.
Kwa hivyo our God is God of covenant. Na Mungu wetu hawezi akavunja agano. Mwanadamu anaweza kuvunja agano, lakini Mungu hawezi kuvunja agano lake.
Amen.
Mungu, nikisema hivyo nataka kumsema namna gani? Ya kwamba chochote Mungu amekuahidi au chochote Mungu amesema na kinywa chake, hata kama itagharimu muda gani, hata kama itakaa na kiango gani, lazima Mungu atatimiza, kwa sababu ni Mungu wa covenant au Mungu wa nadhiri. Sema amen.
Amen.
Ambia mwenzako, wewe unaweza kosa kutimiza, lakini lazima Mungu atatimiza.
Wewe unaweza kosa kutimiza, lakini Mungu atatimiza.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wengi, hata mwingine anaweka ahadi na mtu, unawaambia, unaahidi mtu ya kwamba nitakuja nikutimizie haya, nitakuja nikufanyie haya, lakini kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu anakosa kutimiza. Lakini Mungu akikuahidi, Mungu sio mwanadamu, Mungu abadiliki, Mungu sio kigeugeu, Mungu sio mtu ya kujikurania. Lakini wakati mwingi tunakosa kutimiziwa kwa sababu sisi tumekataa kutimiza mapenzi ya Bwana. Sema amen. Na kwa mfano, kabla niingie katika neno, tuangalie nyuma ya kwamba Waisraeli walipoahidiwa ya kwamba wataenda katika nchi ya Kanaani, na Musa akaambiwa aende Misri akakomboe Waisraeli mikononi mwa Wamisri na awapeleke katika nchi ya Kanaani.
Amen.
Biblia inasema kwa sababu ya Musa na Waisraeli ambayo walikuwa wakati ule kutotii mapenzi ya Bwana, walikosa kuingia katika nchi ya ahadi. Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hawakuingia. Hata Musa, hata kama Mungu alikuwa ameongea, Mungu yes alitimiza. Mungu yes alikuwa amewaambia wataingia, lakini walivunja agano na Bwana. Na ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu, Kumbukumbu ni yale ahadi Mungu alikuwa ameahidi Waisraeli, na akawaambia mtakapotoka Misri mambo haya na haya lazima mtimize, ndio niweze kutimiza ahadi yangu katikati ya watu wa Mungu. Sema amen. Lakini haikutimia kwa watu ambaye walikataa kutii. Na tunaona vyema ya kwamba wale ambao waliingia katika nchi ya Kanaani ni Joshua na Caleb. Wale walikuwa pale wakati wa Musa peke yake, na uzao ambao ulizaliwa jangwani ndio waliingia katika nchi, kwa sababu lazima Mungu angekubali kizazi cha Waisraeli kiingie pale, ndio ile agano au covenant au nadhiri aliyoweka iweze kutimia. Mnanipata mzuri?
Amen.
Mnanipata?
Ndio.
Nataka kusema nini? Ya kwamba Mungu anaweza kukuahidi na Mungu anaweza kuweka agano na wewe, lakini likose kutimia kwa sababu ya wewe kukataa kukaa mapesi katika mapenzi ya Bwana. Wakati mwingine umeahidi Mungu ya kwamba nitaokoka, nitakaa katika utakatifu, nawe Mungu ukinibariki nitakuinua, lakini kwa muda tu unasahau, unatoka katika njia za Bwana, ile nadhiri imekatika tayari. Yes, katai, Mungu amekuahidi, lakini haiwezi katimia kwa sababu umefuja. Si Mungu amefuja, mwanadamu anafuja. Si Mungu alifuja agano kwa Musa. Wengine wanasema Mungu alikuwa muongo.
Aliahidi Musa ya kwamba atapeleka Waisraeli katika nchi ya Kanaani, lakini hakufika. Hapana. Musa alikasirika. Ya pili, Musa alifanya kitendo ambacho haikufurahisha Mungu. Gani? Ya kwamba akaambiwa na Mungu mara ya kwanza, Musa, chukua fimbo ugoge mwamba itoke maji. Akagoga, maji ikatoka, Waisraeli wakakunywa. Mara ya pili, the same God akaambia Musa ya kwamba sasa Musa, chukua fimbo uwekelee juu ya mwamba na mwamba utatoa maji. Musa kaona hii jambo ni la kawaida, tumepelekana na Mungu, amekuwa akiniongelesha. Na unajua katika Biblia mpendwa, hakuna mtu alifanya miujiza kama ile Musa alifanya. Soma Biblia mzuri. Na ukitaka kusoma, hebu tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati pale mwisho, Deuteronomy. Hebu soma ukimalizia kabisa mambo ya Musa ikiisha, kwa sababu hapo ndio Musa mambo yake iliishia. Na kutoka hapo Joshua akachukua ushukani.
Kitabu cha Kumbukumbu la Sheria mlango wake wa 34 mstari wake wa 10, maandiko inasema, hapajawahi tokea tena nabii katika Israeli kama Musa,
Soma. Very good. Hakujawahi tokea nabii katika Israeli kama Musa,
ambaye Mwenyezi Mungu aliongea naye hapa kwa hapa.
ambaye Mungu aliongea naye hapa kwa hapa. Unajua kuna kusikia sauti na kuona mtu mnaongea hapa kwa hapa. Anakuambia hello, how are you mister? Mnaongea naye. Hakuna mtu nabii yoyote aliongea na Mungu uso kwa uso, na hakuna nabii alitabiri katika Israeli kama Musa.
Mstari wa 11, hakuna nabii mwingine ambaye alifanya ishara na miujiza kama
Sikia. Very good. Hakuna nabii mwingine alifanya miujiza na ishara kama Musa, lakini hakuingia Kanaani. Hebu sikia, hebu endelea usikie.
hakuna nabii mwingine ambaye amefanya mambo makuu na ya kutisha kama alivyo.
Makuu na ya kutisha. Mambo ya kutisha ni miujiza, sio ya kawaida. Mtu ambaye anasema bahari njia inapatikana. Mtu ambaye maji yote inabadilika inakuwa damu. Mtu ambaye anaweka mkono hapa inatoka na ukoma, anaambiwa tupa pale, mara ya pili inatoka kama imepona. Hakujawahi onekana. Kama ingekuwa ni wakati kama huu, Pastor Moi apatio kipawa kama hiyo, mungesema huyo ni wa devil worship, anatumia nguvu za bahari. It's true. Kwa sababu hakujawahi onekana. Firauni anainua manyoka. Anasema manyoka iamuke ikule Musa. Musa naye anainua fimbo inakula tu nyoka yote. Imeonekana wapi hiyo?
Hakuna nabii mwingine ambaye amefanya mambo makuu na ya kutisha kama alivyofanya Musa mbele ya Waisraeli wote.
Kama alivyofanya Musa machoni mwa Waisraeli wote. Hakuna, hakujaionekana. Mtu anaweka fimbo maji inatoka. Mtu ambaye anaweka mti bahari inapasuka, hakujawahi, haijawahi onekana. Haijawahi na hata haijaisikika. Jambo moja nataka nikwambie, hata kama alifanya miujiza hakuingia katika nchi ya Kanaani. Kwa sababu gani? Alivunja agano na Bwana. Hai.
Hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza kaa kwa kanisa na ukose baraka kwa sababu ya kukosa kutii Bwana. Musa ni kukataa kutii peke yake. Na hiyo ndio jambo imekosa watu wengi, wamekosa kubarikiwa. Hata kabla niingie katika neno la Bwana, wengi wamekosa kubarikiwa. Juzi ndio Mungu alikuwa ananiambia watu wengi wamekosa kubarikiwa. Mungu akaniambia fulani pastor, ulimwambia awache hii, awache marafiki wako watafanya mambo yake iharibike, akakataa. Unaambiwa hivi, wewe unasema nitafanya hivi, unafunga baraka zako. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka kutii, utimize ahadi yake. Kuokoka sio shida, kuahidiwa sio shida, kwa sababu hii mambo ya ahadi ndio imefanya watu wengi wapotee. Na ni mzuri nimekuwa nikiwaambia, wengine wanasemaga mimi naenda kule nimeona miujiza inafanyika sana, washana Pastor Moi haoni mzuri. Mimi sioni mzuri, lakini enda huko ukaona mzuri. Si mumeona mzuri? Yes. Wewe enda na tembea tembea. Tembea.
Tembea.
Kutembea tembea ni kuona.
Mengi.
Asiyetembea anasemaga mama yake ndiye anapika mzuri. Haleluya.
Amen.
Nataka kusema hivi, kama unataka kubarikiwa nyakati ambazo tuko ni nyakati za kutenda mapenzi ya Bwana, sio mapenzi ya Na koko zinapelekana pamoja. Sasa hata ukiambiwa na Mungu huyu mtu ni mbaya atakuingiza kwa shida, unasema basi namuonaga ninakufa. Unakufa, si ukufe haraka uende mbinguni kwa Baba. Simama na utakatifu, sema amen.
Amen.
Ukisimama na mapenzi ya Bwana, lazima Mungu atafanya mapenzi yake ifanyike. Jehova atasimama na atabaki kuwa Jehova.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kumaanisha Pastor Mwai akianguka kanisa imeanguka. Mungu atabaki akiitwa Jehova. Musa akashindwa na safari, Mungu akamweka kando akamwambia Joshua, amuka, ongoza Waisraeli. Na wakati Joshua aliamuka akaingia katika mji wa Kanaani. Nataka nikuambie usivunjike moyo, ni ahadi ya Bwana inatimia. Haleluya!
Amen.
Nyakati ambazo ni nyakati za mwisho, na lazima nyakati ya mwisho tutaona hayo, lakini watakatifu simameni na maombi. Ndio mimi nasemaga ukikuja Jesus Winner, uliza Mungu kama kuna Mungu. Wacha kukwenda kama nilisikia Pastor Mwai na hujui Pastor Mwai ni wakala gani? Hujui analalaga wapi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:17. Sikia hapa. Kuna mambo matatu umaliza mtu. Mambo mangapi?
Matatu.
Eh?
Matatu.
Ya kwanza ni mwili, mwili ambaye tuko naye. Mwili haupendi watu waingie mbinguni.
Thank you, Jesus.
Na mwili hauwezi kubali mpelekana na Mungu. Mwili ni wa kuisha. Sema amen. Na huu mwili unajua hauna mahali katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Hauna mahali. Huu mwili hauna, hata hakuna mahali utaenda, hauna. Yani Mungu aliumba mwanzo na akapenda mwanadamu, lakini kumaliza hapo hana haja na hii. Mungu anagojea roho yako. Naye mwili unajua roho ni ya mbinguni. Na kabla uingie kwa, unajua kabla ufanye dhambi kuna dhamiri. Dhamiri ni mtu ya ndani. Ya tatu ni spirit. Hizo vitu tatu asipelekani. Roho ni wa mbinguni. Between roho na mwili kuna soul. Kuna soul, dhamiri yako ambaye inakuambia hapa kuna shida. Lakini ukiwa dhamiri yako, uwe dhamiri yako, kuwa dhamiri, mwili imekufa yote. Kwa sababu mwili, wakati dhamiri inakuambia wewe unaona huyu mtu atakuingiza kwa shida na mtapata ugonjwa mbaya. Wewe unasema si ni leo tu, acha nijaribu tu. Umeua mtu wa ndani, na ukiwa mtu wa ndani hata mtu wa roho imeisha, kwa sababu mwili unajua ni wa kushomeka, na mwili hakuna mahali utaenda, kwa sababu maandiko inasema tukikufa mwili unafanya nini? Na inasema karubeta ikilia tutaenda mbinguni tupatiwe mwili mpya. Haya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo zuia sana mwili kukudanganya. Huu mwili unataka mambo mingi. Ni mtu wako tamaa sana huyu. Na atocherekagi, si jana ulikula. Sasa hivi kabla nimalize kuhubiri wengine ni mwili nataka. Ni mwili?
Nataka.
Umeupaka mafuta mara ngapi na utoshi? Umeupaka mafuta mara ngapi? Wa mama hata pesa yote inaishia kwa mafuta. Unapaka hii, kuna ya nywele, kuna ya midomo, kuna ya kucha, kuna gani, kuna na ile inapakwa uso wa mama, ile unapakaga uso sio unapaka miguu, unapakaga ingine. Yes, true. Lakini ni kwa sababu mwili unataka. Mwili ni unataka kila kitu ya kuisha, iishi haraka, ni ya kuisha. Kwa hivyo inataka kumaliza maliza haraka iishe. Wacha nikwambie leo, ambia mwili wachana na roho. Wacha kuharibu roho, sema amen.
Amen.
Mwambie roho yangu inaenda mbinguni, inangojewa mbinguni.
Roho yangu inaenda mbinguni.
Roho yangu kuna mahali inaenda.
Nangojea mbinguni.
Soma hapo 23.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 23 mstari wake wa 17.
23 mstari, soma.
Mwisraeli yeyote mwanamume au mwanamke haruhusiwi kamwe kuwa mkahaba wa kidini.
Goja kwa hapo ni mstamu sana. Hebu goja kabla tufike hapo chini. Mkristo wote, Mkristo hataki kuwa malaya wa dini.
Yeyote
Si mimi nimesema. Kuna watu wacha nikuambie nao wamekosa kubarikiwa, hawangojei. Wako hapa leo, kesho wako pale, hata Mungu hawezi kuwabariki, atashindwa. Huyu anataka mtoto. Sasa mtoto ni wa wapi? Hiyo ni umalaya wa dini. Sema umalaya wa dini hatutaki.
dini,
Mwambie wacha umalaya wa dini.
malaya wa dini.
Haleluya.
Hallelujah.
Yes, ni Mungu ameongea. Amesema Mwisraeli wowote. Hebu rudia Wasikie wasema ni mimi nimeandika.
17. Mwisraeli yeyote,
Mwisraeli ni wale wameokoka, wamejuana na Mungu wao na wako na agano na Jehova, na kuna gharama imelipwa ya kwenda mbinguni. Haleluya.
mwanamume au mwanamke, haruhusiwi kamwe kuwa kahaba wa kidini.
Kuwa kahaba wa kidini. Ambia mwenzako wewe wacha umalaya ya dini.
Wacha umalaya ya dini.
Unajua kuna watu wako na umalaya ya dini. Mimi sisemi ukae hapa, na mimi sikwambii ukae Jesus Winner. Kama uweze toshereka ende, lakini fatafuta mahali utatoshereka. Umalaya ya dini fike
Mwisho.
Imefanya wengi wakose kubarikiwa, kwa sababu leo wako hapa anakaa hivi kama vile tulikuwa tunapatiwa hadithi za sababu zetu za mabunuazi ya kwamba vizi alikuta barabara mbili, na anasikia mnuko pande hii na pande hii. Sasa anavuta, anashindwa, nitaenda hivi Jesus Winner, nitaenda Kariobangi, nitaenda Mombasa Road, nitaenda wapi? We itakatikia katikati kwa sababu hakuna Jehova. Haleluya!
Hallelujah.
Kuna malaika wa Jesus Winner na kuna malaika wa huko.
Yes. Ndio.
Hey! Ngojea malaika wako mahali moja.
Ndio. Hey.
Yeah.
Yes.
Kuna malaika alitumwa Jericho, kuna ule alitumwa wakati wa Daudi, kuna ule alitumwa Sodoma. Kwa hivyo malaika wako tafuta mahali anapatikana.
Aha. Ndio.
Washa umalaya wa dini.
Ndio. Hallelujah.
Hey!
Hai.
Sasa umerukaruka, malaika anakuja na kukoja hapa Jesus Winner, anakuta hayuko, akienda kukutafuta Githurai, anakuta Githurai huko tena, umerudi Jesus Winner. Boom, malaika anarudi na baraka zake. Ambia mwenzako wacha umalaya dini.
Wacha umalaya ya dini.
Si mimi nimesema, haijaandikwa leo. Mimi nasoma vile neno limeandikwa. Na kama nimeongea against the word of God, uniambie pastor hapo hakuna.
Mwisraeli yeyote,
Mwisraeli yoyote,
mwanamume au mwanamke,
mwanaume na mwana wa mama ndio wametembea sana.
mke.
Na wasikiaga kuna pastor mwingine ametokea anaona hata kuliko pastor mmoja. Enda ukaonwe. Enda ukaonwe. Enda ukaonwe. Lakini wa Jesus Winner atabaki vile.
Yes.
I like my God. Kwa sababu unajua wengine wanataka mimi nimwambie utapona kesho na huwezi pona kesho. I'm not a God. Mimi ni mwanadamu natumiwa na Jehova. Mwingine anataka nimwambie leo utapata mtoto na kesho akuje. No! Natafanya mapenzi ya Bwana.
Ndio. Aha, sema.
Hey!
Yes.
Bwana asifiwe.
Toboa.
Kile kimetuharibu kwa sababu tukidanganywa hatuonagi. Osha umalaya.
Ya kidini.
Ndio unaona wengine kwa sababu walienda kule kuna uongo. Hata kwa bwana yake anaongea uongo kutoka asubuhi mpaka jioni. Hata akitaka kitu ni uongo. Hata mzee anataka kukula matupu nini maini, anaambia mzee nimegojeka sana. Nipeleke hospitali. Unapeleka hospitali na huna ugonjwa. Mzee alipake bili ya hospitali shidwe. Hata kwa sababu uko na mimba ukulage tumaini. Kuna bibi moja alikuwa anadanganya mzee. Mzee anagojeka jioni ikifika, anagojeka kabisa kabisa. Sasa hiyo anakimbizwa bio bio na ni private hospital. Akipelekwa akifika pale, unajua hospitali mtu anaulizwa unataka chakula aina gani? Tumaini. Badala pia mzee nunua tumaini ukuje hapa tukule. Anaenda hospitali kupeleka hasara. Sasa analipiwa chakula, mzee analipa 40,000 usiku tatu na ni kukula mahindi.
Mwisraeli yeyote, mwanamume au mwanamke, haruhusiwi kamwe kuwa kahaba wa kidini. Mstari wa 18. Pesa yeyote inayopatikana kwa vitendo vya ukahaba huo
Pesa yoyote inayopatikana kwa hiyo ukahaba
isipelekwe nyumbani mwa Bwana
isipelekwe nyumbani mwa Bwana.
kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ili kulipa nadhiri.
Kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wetu. Unasikia? Sio tu ukahaba wa barabara, hata ukahaba wa dini.
Kama unaenda unaambiwa utapata hii unapata, usilete katika madhabahu ya Bwana, italeta ukahaba kwa kanisa. Mnanisikia? Ndivyo imesema, sio mimi. Sio mimi. Unajua pengine wasifikiri Biblia yako ndio imeandikwa.
20.
17 inasema hivi, 17 inasema nini? Mwisraeli yoyote mwanaume au mwanamke asiruhusiwe kamwe kuwa kahaba wa kidini. Fedha yoyote iliyopatikana kwa vitendo vya ukahaba huo isipelekwe hekaluni mwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenyu kulipa nadhiri. Maana mwanaume au mwanamke aliye kahaba wa kidini ni chukizo, ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu.
Hebu soma kama inasema hivyo.
18. Fedha yoyote iliyopatikana kwa vitendo vya ukahaba huo isipelekwe hekaluni kwa Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, ili kulipa nadhiri. Maana mwanamume au mwanamke aliye kahaba wa kidini ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu.
Verse good. Sio mimi nimesema. Kwa hivyo kama ni wa Jesus Winner, kaa Jesus.
Jesus Winner.
Kama unataka kutembea tembea tembea tembea, lakini Mungu amesema ni chukizo kwa malaya wa dini.
Temba tembea. Kwa
Malaya wa dini hata zile amepata asipeleke katika mahali Mungu ametega, kwa sababu hiyo jambo ni chukizo kwa Mungu. Sema amen.
Amen.
Sio pastor amesema nadhiri ati, na hiyo pesa isikende ikatimiza nadhiri. Kuna watu wanaenda kupiga umalaya, aseme Mungu niliahidi nataka kuolewa, anaenda kupiga umalaya alete pesa kwa kanisa. Usilete Jesus Winner. Usilete ya ukahaba wachana naye.
Jesus Winner.
Na kwanza imesema ukahaba wa